Kuondolewa kwa marufuku ya GMO kunazidi kuzua hisia kali nchini Kenya. Hii leo ikiwa ni zamu ya mashirika ya kijamii walioelezea hisia za kupinga hatua ya serikali ya Kenya. Kulingana na Ann Maina, mtafiti kutoka shirika la usalama wa mazao na viumbe nchini Kenya BIBA, kuondoa marufuku hiyo kunamaanisha kuwa soko la kimataifa la Kenya la kuuza nje ya nchi litaathirika kwa kiasi kikubwa.
Concern zetu zinakuwa kwanza, watu hawajahusishwa, ile public participation hawajaweza kuhusishwa katika hii decision ambayo imefanywa. Pili, kuna a lot of interest ama kuna ile wale ambao wanataka kuuza mbegu zao hapa Kenya. Nani ana own ile seed? Nani atakuwa akiuza ile mbegu?
Utafiti uliofanywa na shirika la Route to Food Initiative mnamo Disemba mwaka 2021 ulionyesha kuwa Wakenya wengi asilimia 57 hawako tayari kutumia mazao ya GMO. Hatua hii imeibua hisia kali katika mashirika mbalimbali kikanda na hata ulimwenguni.
Kwa sababu wakisema kwamba wanaruhusu hivi vyakula viweze kuja nchini Kenya ndio tuweze kusuluhisha hili tatizo la njaa, inamaanisha kwamba sisi kama Wakenya tuna tatizo la mbegu, na kusema ukweli hatuna tatizo la mbegu, na lile tatizo ambalo tunalo kulingana na janga la njaa ni kwamba kilimo chetu kinategemea mvua, na saa ile hakuna mvua kama hivi sasa, mvua imekuwa ikireduce kabisa. So kama hakuna mvua kwa hivi sasa, inamaanisha kwamba wakulima hawawezi kupanda chakula.
Uidhinishaji wa GMO aidha umetajwa kuwa njia mojawapo ya kuruhusu uigizaji wa mahindi ya GMO ambayo yanapatikana kwa urahisi sokoni kwa gharama nafuu ili kusaidia katika kupunguza bei ya unga na pia kusaidia kukabili swala la baa la njaa nchini.
Nasema kwamba hizi mbegu za GMOs zinastahimili kiangazi. Kama ni kweli kwamba hizi mbegu zinastahimili kiangazi, tunazo mbegu zetu zile za kiasili, tunazo mtama, tunazo mawele, tunazo wimbi, tunazo mbegu kama vile mbaazi ambazo wakulima nchini Kenya wamekuwa wakipanda kama mvua imepungua. Mbona serikali isisaidie wale wakulima kuhakikisha kwamba hizi mbegu zinalindwa, zinatunzwa na zinawekwa kwa vile kwa community seed banks ili wakulima waweze kuzipata wakati mvua ni kidogo.
Katika kuzingatia kupitishwa kwa mazao ya GMO, baraza la mawaziri linasema lilizingatia ripoti mbalimbali za kitaalam ikiwa ni pamoja na ile ya mamlaka ya kitaifa ya usalama wa mazingira ya Kenya NBA, shirika la afya duniani WHO, shirika la chakula na kilimo na mamlaka ya usalama wa chakula ya Ulaya EFSA. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.